Tuangazie dimba la Euro. Kwa mara si moja tumeona timu zikifuzu, lakini msimu huu ni tofauti kidogo. Kuna mechi ambazo zinachezwa dimba la Euro, kuna mechi usiku wa leo zinachezwa, mechi tatu za kufuzu.
Za kufuzu. Naam.
Kuna timu tayari zimefuzu na kuna timu tayari ambazo zinasubiri kama Italia.
Naam.
Iwapo Ukraine inashinda usiku wa leo, watakuwa kikaangoni tena, watakuwa wanajaribu kujitafutia nafasi tena ili kuhakikisha kwamba wanafuzu.
Basi wao wana tena.
Lakini Ukraine ikishindwa, wanaiombea njaa sana kwamba ishinde usiku wa leo.
Njaa.
Tuangazie kundi A ambapo kuna timu kama Uhispania, Scotland, Norway, Georgia, Cyprus. Tayari Uhispania ishafuzu, ina alama 21, mechi ni 8.
Naam. 21, naam.
Hapa liwe liwalo, timu hizi mbili zishafuzu tayari. Uhispania pamoja na Scotland zimeshafuzu. Norway, Georgia, Cyprus wanakwenda nyumbani, hawana lao. Haya, tuangazie kundi la pili. Labda kundi la pili pia hili pia ni kama hii imeenda.
Na vigogo, naam.
France na Netherlands tayari wamefuzu, alama 22, alama 18.
Naam.
Huyu ili kumfikia Uholanzi lazima anahitaji ushindi wa mechi mbili ndiye ampite awe mbele yake kwa ajili ya kufuzu. Na Greece mwenyewe usiku wa leo ana mechi kibarua kigumu dhidi ya Uholanzi.
Sasa je, Greece na ya nini? Wana mechi ambazo nafikiri ni za kunini, za play off. Netherlands na France washafuzu.
Washafuzu.
Kila kundi mbili ambazo zinafuzu tayari moja kwa moja, na Uholanzi sasa mechi ambazo zinacheza ni za kirafiki tu wakati kujipima wajua kumbe punde tu baada ya michuano ya punde tu baada ya mechi za nini za ligi mbalimbali, Serie A, La Liga, EPL zikisha tu kutakuwa na wiki tatu kisha tunaanza Euro.
Lakini za maandalizi ya Euro
Kwa hivyo hawa wana kibarua, kila timu ambayo imekuwa na alama nyingi katika nafasi ya tatu na nafasi ya nne mnapewa playoff katika timu ya kundi jingine, kisha mnapimana nguvu
watakuwa wanacheza playoffs, kama vile Poland tayari wanacheza playoff,
playoff. So wanaangalia timu ambazo kufanya nzuri. Unajua Poland na Italy ndio timu kubwa pia ambazo zilisuasua Italy.
zimefuzu zile suasua mapema, lakini Poland sidhani kwamba Poland wako vibaya sana, wana nafasi ya kufuzu.
Lakini ukiangalia nafasi wanayo.
Maanake ukiangalia mechi wamepiga na ushindi waliopata na zile walishindwa, walistahili kushindwa.
Lakini kitu kingine ambacho nafikiri kwamba inafaa tujiulize, hii Poland wajua ni timu ambayo ukiangalia katika taifa lao timu moja ndio inacheza katika michuano ya Euro, kama ni Champions League, kama ni Europa ama Conference League, timu ya Legia Warsaw. Timu nyingine zote hazipatikani. Alafu ukiangalia Poland ni taifa ambalo lina mchezaji mmoja tu anajulikana, Lewandowski. Nani mwingine kama Lewandowski akina Milik wapo, lakini si viwango vya Lewandowski. Na Lewandowski mwenye alikuwa Bayern si yule yuko Barcelona.
Ameshuka.
Kiwior ameanza kuonekana Jakub Kiwior wa Arsenal, lakini yeye pekee hatatosha kuisaidia timu.
Tumeletewa hiyo sasa. Yupo nafasi ya tatu, anacheza usiku wa leo dhidi ya Albania, ni Albania nadhani.
Nafasi ya tatu. Tangalie tu, lakini kubwa angalia ile kundi
Alafu mwisho wa siku ni kwamba hili kundi pia kuna kibarua, hamna mtu amefuzu hapa.
ili ni kundi ambalo linanikumbusha nini?
Kuna uwezekano wa Poland kufuzu, ana nafasi kubwa sana Mkangai.
Linanikumbusha michuano ya AFCON. Ukienda kwenye AFCON, majina makubwa, timu zote katika kila kundi timu kubwa zilidondoshwa na timu ndogo ndogo. Ili kundi draw ikitolewa lilikuwa ni kundi la Jamhuri ya Czech na Poland. Hakuna mtu ambaye alipigia upatu timu ya Albania, Moldova na Faroe Islands. Kwa sababu ukiangalia viwango vya FIFA, ligi zao, ubora wa ligi zao ziko chini, na pia ukiangalia wachezaji ambao wanacheza katika ligi za bara Europa wote hawana majina makubwa.
Lakini Albania ni wazuri, hiyo ameshinda mechi 4, ukapiga sare mechi 3.
Ndio nakwambia hii imekuja ni kwamba wanasema kwamba zile underdogs ni miongoni mwa timu ya Albania. Albania tumeangalia ligi yao si haina uzito. Hapa Kenya tumeona watu kama wachezaji akina Arita wamecheza Albania, James Situma wamecheza Albania, na kuonyesha kwamba ni ligi ambayo imevutia watu kutoka Kenya, inafuatiliwa sana, lakini pakubwa ni kwamba viwango vyao si viwango vya Czech na Poland.
Tuangalie kundi cha England, Italy. Nilikwambia Italia hii ina nafasi kubwa sana ya kurudi chini, Ukraine ikapanda juu ikishinda usiku wa leo hii Ukraine.
Na unatarajia Ukraine ipoteze? Unajua ndio swali la kujiuliza, unatarajia Ukraine ipoteze? Kwa sababu Ukraine ni taifa ambalo limekuwa na machafuko.
Umesema Italy iko na uwezekano mkubwa sana wa kucheza kwenye playoffs tena.
Pana uwezekano mkubwa, lakini kitu ambacho nafaa ujiulize, wachambali Italia tumeona imekosa kombe la dunia, imekosa Euro wakati fulani, ilishinda ile Euro ambayo ilimpigia England kwa, lakini waliofuata wamekuwa kididimia didimia, vimeshuka.
Viwango vimeenda chini.
Unajiuliza, hii ni timu ambayo Ukraine imepigwa sana na Russia, alafu wachezaji wanasema kwamba Wanataka warejeshe tabasamu, utulivu katika taifa lao kutumia michezo. Ni kama Kongo katika michuano ya AFCON kuna machafuko na vita, wachezaji walisema kwamba nataka tushinde mechi, tujisukume.
Tujisukume.
Hii timu inajisukuma angalau kuambia taifa kwamba ndio tulipigwa, tulipoteza wachezaji wengi, tulimwaga damu, lakini hapa katika hii michuano nataka tuunganishe taifa kutumia michezo. Kwa hiyo nafikiri kwamba hata ukiulizwa kati ya Italy na Ukraine ungependa naende Italy, wakati huu unajiuliza Italy ilipigwaje na Macedonia nyumbani? Ilipigwaje na Macedonia nyumbani?
Timu yako hii. Haya, tuangazie kundi lingine hapo kisha baadaye tuone kunaendaje. Haya. Turkiye wako hapo wanaongoza, lakini Croatia nafasi ya pili. Wales pia wana shida. Kazi ipo. Kazi ipo. Siku ya leo Wales wanacheza na Turkiye.
Wana kibarua. Lakini uwezo wanao, timu hata kama ikiwa na alama 8 pia ina nafasi kubwa, lakini kuna kitu ambacho nafikiri kwamba kama Kenya inafaa tujifunze, na michezo yote si kandanda peke yake, kuanzia kwa riadha, volleyball, raga na michezo mingine.
Lakini wana uwezo wa kushinda.
Unaangalia mataifa mawili ya Croatia na Wales, walikuwa na wakati wao, walikuwa na wachezaji wazuri sana kwa wakati fulani, lakini ile transition kwamba wanaanza kujenga timu kutoka chini walipoteza.
Wameikosa.
Imeuponza Egypt. Ile majina makubwa kina Aboutrika walikuwepo, lakini hawakupata replacement. Hawajapata mtu ambaye atachukua nafasi ya Luka Modric.
Bado
Hawajapata mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya wale kina Ivanovic walikuwa pamoja wakatoka.
wakaondoka.
Ivanovic. Unakuta ni timu ambayo haijajenga timu kutoka. Wale wengi wamechoka, umri umeisha. Wales imekuwa haikuwa na majina makubwa. Gareth Bale na Aaron Ramsey ambao wote ukiangalia ni umri wa jioni. Kwa hivyo kujenga timu inakuwa ni shida, ingawa Wales shida yao wamekuwa wakibadilisha makochi kama nguo. Leo unakuta ni huyu, kesho kutwa ni huyu, inapoteza ule mwendelezo.
Lakini Mwingereza kawaida, mkochi Mkangai, unatarajia nini kutoka Mwingereza? Vita vitakupiga. Utapigwa vita hadi uondoke. Tuangalizie kundi jingine hapo. Hili tumeshaliangazia kundi hii.
Tushapitia makundi yote, nafikiri ni
Na kuna makundi, kuna kundi F ndio ile Belgium, Australia, Sweden, Azerbaijan, Estonia.
Ubelgiji, naam.
Hawa siwaoni, vita vimewakaba na Armenia. Sasa Azerbaijan wako nje, Estonia usiwahesabu sana, wana chao. Sweden pia ni kama wako nje, Mkangai.
Wako nje lakini hizo alama ni nyingi.
Hii imeenda, hii ishaenda.
Wajua hapa ingekuwa kama alama 12 ama 13 wangekuwa na matumaini.
Hii imeenda.
Ili ni kundi ambalo labda tuseme waangalie best losers, lakini
Unahitaji mechi tatu kushinda mechi tatu, unacheza wapi?
vote vile ukiangalia ile kundi draw ikitokea nafaa ujiulize draw imetoka ya kila kundi kufuzu katika michuano ya Euro. Umepewa ile kundi, umepewa Ubelgiji, umepewa Austria, umepewa Uswidi, Azerbaijan.
Na nahisi kwamba hata playoffs huenda wasipate.
Ni ngumu, lakini hapo unafaa uangalie draw ikitokea ni timu gani mbili ambazo zinaweza fuzu.
Watacheza na nani?
Ubelgiji tumeona ni timu ambayo ndio haijashinda kombe la dunia ama Euro, wamekuwa na ile inaitwa golden generation, haikufanya chochote, lakini bado wana wachezaji ambao ukiangalia katika ngazi fulani wanafanya. Ukiangalia bado Kevin De Bruyne anaonekana, Lukaku anaonekana, anaonekana pia Onana yule wa Everton, tunamuona Trossard, bado wana nguvu fulani.
Lakini hii golden generation, Mkangai, ilikufa, iliisha.
Ilikufa. Naam.
Tuangazie kundi nyingine kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Ndio hao. Hungary, Serbia, Montenegro, Lithuania, Bulgaria.
Odiga.
Tayari hawa wawili wana nafasi, mmoja wao anaweza kashuka, lakini huyu ashakwenda.
Huyu tayari ashajikatia tiketi.
Huyu msahau. Serbia, Montenegro.
Mataifa mawili ambayo ukiangalia yote ni viwango bora, ni viwango sawa, ni mataifa ambayo ukiangalia hawana majina makubwa sana katika okay, Serbia tumeona katika kombe la dunia pia wakati fulani wakicheza wana uwezo fulani. Montenegro pia tumeona lakini unafaa ujiulize
Siku za hivi karibuni hawajakuwa na wachezaji wazuri.
na ili ndio kundi sema kwamba ndio wote na wale wanasema underdogs, kwa sababu Hungary pia si ati ni timu ambayo ina wababe sana. So na ile kundi lilikuwa na wazi fulani
Denmark, Slovenia, Finland, Kazakhstan, Northern Ireland, San Marino. Ay, Northern Ireland jamani.
hapa.
Nini kilitokea jamani?
No, hawa na nani kidogo na San Marino wao washatoka, ilikuwa kilia. Sasa ili ni kundi la farasi wawili na punda wawili, kisha vihongwe. Unajua kihongwe ni mtoto wa punda.
Yaani hapa huyu anaweza akafuzu.
Sasa hawa wawili okay, hizi timu tatu nne
Bado. No, Mkangai, imeisha, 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 imeisha.
lakini washamalizana, washaenda hawa, washaenda.
Mechi ni 10. Imeisha hii.
Sasa lakini unafaa ujiulize ili kundi tulikuwa na timu gani ambazo zilikuwa na uzito? Denmark na Slovenia walikuwa na uzito sana.
Sana.
Hata Na ni kufikisha alama hizi 18 Finland na Kazakhstan, nafikiri kwamba si jambo ambalo wange
Wamejaribu sana, manake wameshinda mechi 6 na wakapoteza 4.
Lakini sasa jiulize ndugu zetu hapa San Marino jamani.
Walikuja
Yaani mechi 10 wameshinda 0, hakuna sare, wamepigwa mechi zote 10 10.
0-0 na wamepoteza zote 10.
Yaani si utamu.
Ndio utamu wa maisha. Ndio utamu wa maisha.
Hiki ni kama kijiji mna mamilionea kama watatu, alafu maskini wengine wote maskini, haisaidii.
Hawa tukiwazungumzia mtu atakuwa maisha mkangai. Wacha tuangazie taarifa moja tu ya tenisi kisha baadaye tuondoke. Thomas Machac amemtandika Andy Murray na kumwondoa kwenye